Gentlemen, hit them up with this one.
Tangu mwigizaji Will Smith amchape kibao mchekeshaji Chris Rock on stage kwenye ufanyikaji wa tuzo za Oscar, kuna kitu ambacho tunaweza kusema ni kama ameweza kujitia doa au kuitia doa career yake kama mwigizaji, na hii ni kutokana na heshima ambayo alikuwa ameitengeneza kwa muda mrefu sana. Na ukumbuke baada ya kitendo kile kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kumtokea ikiwemo Netflix, so na baadhi ya makampuni kuweza kusimamisha kazi zake za filamu ambazo zilitakiwa kutoka hivi karibuni, na pia kusitishwa kwa baadhi ya kazi ambazo alikuwa anapaswa kuhusu kama mhusika, and pia waandaji wa tuzo za Oscar kumsimamisha kwa miaka 10 kutokujihusisha kabisa na tuzo hizo. Sasa utakumbuka mara baada ya kitendo kile kutokea kwenye tuzo za Oscar, ni kumpiga kibao on stage Chris Rock ambaye alileta utani kwa mkewe kutokana na kipara chake. Mara baada ya kuomba radhi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hakuna statement yoyote ambayo aliwahi kuzungumza kwa waandishi wa habari ama kupitia interview yoyote. Na hii leo zimetoka taarifa ya kuwa kwa mara ya kwanza tangu mwigizaji huyu Will Smith amchape kibao Chris Rock ameonekana Mumbai hii leo, na ameonekana huko India kwenye uwanja wa ndege wa Mumbai mara baada ya kutua, na imeripotiwa kwamba waandishi wa habari tayari walikuwa wanafahamu kwamba atatua huko, so mapokezi yakawa ni positive, na kuna muda baadhi ya fans wakawa wanamsimamisha kwenye msafara wake ambapo alikuwa akielekea hotelini na kutaka kupata naye picha pamoja, lakini pia akareact in a positive way kwa kuwaruhusu kupata naye picha pamoja. Hazijatoka taarifa rasmi ya nini ambacho kimeweza kumpeleka huko mwigizaji huyu, lakini hii ni kwa mara ya kwanza Will Smith anaonekana kwa umma tangu tukio lile kuchukua nafasi sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, lakini pia kwenye engo ya burudani kwa topic. Inasemekana Will Smith huko Mumbai ameonekana kuwa mtu mwenye furaha sana, hasa pale ambapo alikuwa akikutana na watu ambao wanamfuatilia, yani wanamjua ya kwamba huyu ni Will Smith, mwigizaji wa filamu. Hii hapa ni SNS Media Man.